Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Siku ya leo tumekuwa tuna mkutano wa kimkakati na viongozi wa dini kutoka dini zote za Kikristo na Kiislamu kwa hapa mkoa wa Mwanza. Lengo letu kubwa ikiwa ni kufanya maandalizi tunapoelekea siku ya maadhimisho ya siku ya mfanyakazi wa nyumbani ambao kila mwaka huwa inaadhimishwa tarehe 16 mwezi wa 6. Na kwa mwaka huu tukaona ili tuweze kuwafikia zaidi wanajamii wengi zaidi, tukaona ni vizuri zaidi tukafanya kazi kwa ukaribu sana na viongozi wa dini, kwa sababu hawa wamekuwa ni watu ambao wako mstari wa mbele katika kuzungumza na wanajamii kuhusiana na wajibu wao katika jamii kwenye mazingira mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa na mkutano nao siku ya leo, tumejaribu kuwapa kujaribu kuwaongezea uelewa kuhusiana na hii siku ya mfanyakazi wa nyumbani ambao wengi wao walikuwa hawaifahamu, na ukizingatia kwamba siku hiyo inaadhimishwa pamoja na siku ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo tumekuwa tukisherehekea siku ya mtoto wa Afrika, siku ya mtoto wa Afrika, lakini bila kukumbuka kwamba siku hii pia ni siku ya mfanyakazi wa nyumbani, na ni siku ambayo ndio rasmi mwaka 2011 ule mkataba namba 189 wa kazi za staha kwa wafanyakazi wa nyumbani uliweza kuzinduliwa rasmi. So lengo letu kubwa ni kuona kwamba ni kuja na ujumbe wa pamoja ambao ujumbe huu utapelekwa kwenye waumini, utapelekwa kwa waumini wa madhehebu na dini tofauti tofauti. Tunashukuru Mungu tumeweza kupata viongozi kutoka kwenye dini pamoja na madhehebu kwa maana ya Wakristo na Waislamu, na wameweza kufika, tumezungumza nao, tumewaeleza nia yetu, na kwa pamoja tumekuja na waraka ambao waraka huu tunategemea hiyo siku ya tarehe 16, kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 16 uweze kusomwa misikitini na pamoja na makanisani, ili kuweza kufikisha ujumbe kwa waajiri ni namna gani wanaweza wakaboresha mahusiano yao na waajiriwa wao, lakini pia kwa wafanyakazi wa nyumbani ni namna gani wanaweza wakatekeleza majukumu yao na kutimiza wajibu wao ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna mazingira salama. Na katika mchakato huu tumekuwa na maudhui yanayosema jilinde, mlinde, zingatia haki na ustawi wa mfanyakazi wako wa nyumbani. Kwa hiyo tunategemea kuanzia tarehe 14 mpaka 16 utasomwa misikitini pamoja na makanisani, na tunaamini itatusaidia kuongeza uelewa zaidi kwa jamii pamoja na kwa waajiri na waajiriwa wenyewe, kila mmoja aweze kutimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba mazingira ya kazi yanakuwa salama na familia zetu zinakuwa salama.
Tulikuwa na semina ambayo tumeitwa na ndugu zetu wa shirika la Wote Sawa, na kikubwa zaidi tulichokuwa tunazungumzia na kujadili ni masuala za haki za wafanyakazi wa ndani. Haki za wafanyakazi wa ndani tumejadili kwa upana, kwa uzuri kabisa, na tumefaidika kwa sababu tumejua hata wanatakiwa wafanyiwe haki gani wale wafanyakazi wa ndani, tuishi nao kama ndugu zetu, tuishi nao tusiwe na ubaguzi nao, lakini hata kufahamu sheria za viwango vya malipo yao kisheria, kiserikali. Leo tumegundua hiyo kwamba wale wanatakiwa walipwe kiasi gani, na hili jambo tumeona kwamba tu lazima tuwafikishie waumini wetu. Waumini watakaesikiliza hii, basi kila mmoja ajiandae yeye mwenyewe kabla ya sisi kumfikia, kwa ajili ya kujiandaa na kuishi naye vizuri yule mfanyakazi wa ndani, na kuhakikisha kwamba ile wanavyosema hii taasisi ya haki sawa kwa wote, basi tuwe haki sawa kwa wote, sio mfanyakazi wa ndani unamnyanyapaa yeye, sijui anakula jikoni, nyinyi mnakula sehemu nani, mko mezani. Hiyo sio kitu sawa. Hata mafundisho ya dini hayazungumzie hivyo.
Ninamshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuhudhuria semina hii Wote Sawa. Ni semina ambayo tumejifunza mengi, lakini katika hayo mengi inaonekana bado ni mageni na mapya katika jamii yetu. Kwa hiyo tushukuru kwa jambo hili, ni kubwa kwa sababu uko uonevu mkubwa sana katika majumba yetu na juu ya wafanyakazi mabinti tunaowatumia kutusaidia kazi. Unyanyasaji ni mkubwa. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tunahitaji kumwomba Mungu wenye maono haya waendelee na wapate nguvu ya kiuchumi ili lipanuke zaidi, ili liwe faida na baraka katika jamii yetu, ili wafanyakazi wa mabinti wapate haki zao.
Sasa leo tumehudhuria semina hii ambayo imefanywa na taasisi ya Wote Sawa ambayo inahusiana na haki sawa za mabinti au wafanyakazi wa ndani wa kike na wa kiume. Kwa kweli kwa leo tumepata elimu kubwa sana namna ambavyo huyu binti ambaye ameajiriwa haki zake ambazo anatakiwa kuzipata kwa mwajiri wake na jinsi mwajiri Anavyotakiwa kufanya hasa kwa huyu mwajiri ambaye amemwajiri. Kwa hiyo tumepata elimu kubwa sana, ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa haki za kibinadamu, kutokulipa kwa wakati wa binti, na wenyewe pia tumepata elimu kwamba tunatakiwa tuelimishe namna ambavyo wanaweza kuishi na kufanya kazi vizuri pasi na kukwaza waajiri wao, lakini pia kuifanya ile kazi kwa ufanisi ili wapate malipo kwa wakati na majira. Na pia tumefundishwa leo na tumepewa elimu stahiki ambayo imeweza kutambua kwamba binti wa kazi anatakiwa alipwe 60,000 mshahara wake kuanzia na kuendelea kwa kila mwezi, na inatakiwa ilipwe kwa wakati. Jumbe ambao tunaupeleka kwa waamini kuanzia sasa ni kutoa elimu ya kuelimisha haki sawa kwa wafanyakazi wa ndani, kwamba wanastahiki zao ziheshimiwe na wasinyanyaswe na wafanye kazi kwa muda waliopangiana na mikataba ya kazi iheshimiwe. Wale ni wanadamu kama sisi wanadamu wengine.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.